Ya habari za usiku huu popote pale ulipo bana, ni usiku huu sasa, ikiwa ni saa 6:07 kwa saa za Afrika Mashariki, muda mzuri kabisa huu ambapo watu sasa wanaenda kupumzika, watu wanaenda kulala, lakini nikwambie usilale, kwa sababu ukilala utapitwa na mengi kweli kweli ambayo yanaendelea katika uso wa dunia. Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na mchezaji wetu wa Kitanzania. Huyu si mwingine ni Simon Happy God Msuva, mchezaji ambaye alikuwepo hapa Tanzania akihakikisha basi dili lake linakaa sawa. Amekaa kwa muda mrefu kidogo na akahusishwa na klabu ya Yanga na Simba kwamba vilabu hivi viwili vinamtaka, lakini yeye mwenyewe pia akawa anasema kwamba mara nyingi kwamba yeye hahitaji kuendelea kubaki hapa Tanzania, anahitaji kwenda kusukuma kandanda nje ya nchi. Lakini pia hata baba yake mzazi akinukuliwa akisema kwamba Simon Msuva ndoto zake ni kucheza nje ya nchi. Zikaja tetesi kwamba Simon Msuva anatakiwa na kikosi cha JS Kabylie kutokea pale nchini Algeria, timu ambayo inashiriki ligi kuu ya kandanda nchini Algeria, lakini pia timu ambayo inashiriki michuano ya kimataifa CAF Champions League. Hatimaye Simon Happy God Msuva mara baada ya tetesi nyingi zile kuweza kupita, leo rasmi usiku huu wa saa 6 Simon Happy God Msuva ametambulishwa ndani ya kikosi cha timu ya JS Kabylie. Kikosi kinaitwa Jeunesse Sportive de Kabylie, kikosi ambacho kiafaa vizuri kweli kweli. Amepita nyota kadhaa pia, amepita pale Fiston Kalala Mayele amesha kuchezea timu hiyo ya JS Kabylie. Hatimaye Simon Msuva ameweza kulamba kandarasi ndani ya kikosi hicho cha JS Kabylie na ametambulishwa muda mfupi kutoka sasa kwamba anaenda kula kandarasi pale na anaendelea kuwatumikia hawa Waarabu wa pale katika kikosi cha timu ya Algeria inaitwa JS Kabylie. Mwamba amekula kandarasi ya miaka miwili na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba ameshapewa na jezi Simon Happy God Msuva akiwa ametambulishwa kama ambavyo unaiona jezi hiyo hapo, na Msuva akiwa amekula kandarasi hapo JS Kabylie na amepongezwa na Watanzania wengi kweli kweli. Peji ya JS Kabylie imevamiwa, peji ya Instagram imevamiwa na mashabiki wengi wa Tanzania, wengi wakiandika wakimtakia kheri. Mwamba anaitwa John Joel anasema, nakumbuka mara ya kwanza unatoka Tanzania katika klabu ya Yanga kucheza, nilikuandikia ujumbe huu Zaburi 23 iwe nawe kwa mara nyingine tena, na kuandikia ujumbe huu Zaburi 23 iwe nawe kaka Simon Msuva. Watu ni wengi tu wameandika jumbe zao hapa. Watanzania wamevamia peji ya JS Kabylie kama kawaida yao, na wengine wakiweka logo au bendera ya timu ya taifa na bendera ya Tanzania kwa ujumla wake. Wengine wameandika hapa mzee wa nyavu, top striker, kila la heri Msuva. Mwingine akiandikia pia kila la heri Msuva. Wengi wanamsupport, wengi wanafurahi kuona Simon Msuva sasa dili lake limekamilika ndani ya kikosi cha timu ya JS Kabylie. Ameungana na kikosi hicho kwenda kukidimua. Sasa nikwambie tu kama ulikuwa ufahamu, Simon Msuva ndo anakuwa Mtanzania wa kwanza, mchezaji wa kwanza wa Kitanzania ambaye amecheza kwenye vilabu vingi vya Uarabuni na ndio anaongoza kuwa mchezaji wa kwanza ambaye amethubutu kucheza katika timu mbalimbali Uarabuni. Alianza na Difa Hassan El Jadid ambaye ndio ilimfungulia milango. Difa Hassan El Jadid kutokea pale Morocco, lakini baadaye akacheza Wydad Casablanca ya pale pale Morocco. Kisha baadaye akaenda Al Qadisiyah ya pale Uarabuni, United Emirate, Arab Emirate, lakini sasa anatumikia kikosi cha timu ya JS Kabylie, miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza katika vikosi vya timu ya Uarabuni tena kwa ubora mkubwa sana. Hata namba huwa hakosi, mwamba anaingia moja kwa moja kikosini na kukidimua kweli kweli. Kwa amecheza Difa Hassan El Jadid, Wydad Casablanca, amecheza Al Qadisiyah, amecheza JS Kabylie. Simon Happy God Msuva mchongo wake umeenda hivyo usiku huu wa leo. Nami nikaona ni vyema mfalme wa soka usilale, uweze kufuatilia hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu sisi tunakuletea updates masaa 24, hatutakiwi upitwe na chochote, kwa sababu tuko kwa ajili yako. Endelea kusubscribe.